Na leo itakuwa very short message, ujumbe mfupi sana.
Amen.
Amen.
Ni hivi, unaweza ukawa
It's like this. You can. You may be able to.
sawa, unaishi lakini umekufa.
Amen. You may be living, but you are dead.
Maana yake unaishi katika kifo.
The meaning, you are living in death.
Adamu walipokula tunda na Eva
When Adam and Eve ate the fruit, they died.
walikufa. Ile miaka walioendelea kuishi yote
All the years they lived after that,
ilikuwa ni kuishi katika kifo.
it was living in death.
Naomba nikwambie kinabii, tunajuaje huyu mtu mzima au amekufa?
Let me show you how do you know prophetically that someone's dead or
Naona wamesimama hapa.
you see one standing.
Sasa huyu akiwa anakuja mimi nampa unabii.
Now this one, when it's coming to me, I'm prophesying to him.
Ninapoanza kumwambia naona kitu fulani kwenye maisha yako.
As I start to tell him, I see something in your life.
Nikimtazama hivi huwa kuna nuru inatoka kwenye sura yake.
When I look at him like this, normally there's a light coming from his face.
Kila mtu ana nuru inayotoka kwenye sura yao.
Someone has a light from shining on your face.
Amen.
Ile nuru inavyozidi kufifia
That's light. When it becomes dim, that's how you're dying.
ndo unakufa. Tunaelewana?
Amen.
Amen.
Nuru, uhai unapokuwa mwingi ndani yako,
When there's a lot of life in you,
nuru inakuwa nyingi.
the light is more brighter.
Amen.
Mtu akiwa anakaribia kufa waga, sura inakuwa haina nuru.
Normally when someone gets closer to dying, their face lacks brighter.
Nuru ikipotea, sikiliza, sura yako ikipoteza hiyo nuru ya uhai,
When the light gets lost, listen. When your face loses that light of life,
ndio hapo kwanza unatamani kujificha.
that's when they even desire to even hide yourself.
Ndio maana Adam na Eva walijificha,
That's why Adam and Eve hid themselves.
kwa sababu sura ilipoteza nuru,
Because their faces lost the light completely.
wakaanza kuona ile aibu.
They started to feel ashamed.
Tunaenda pamoja?
Amen.
Wanasayansi wanakuambia
The scientists say
mtu akiwa anakaribia kufa
when someone's almost approaching death, they like to isolate themselves.
anapenda kuwa peke yake, nuru inaondoka.
The light goes away, disappears.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
I don't know if someone getting it.
Kwa kuna mtu unaweza ukawa anatembea,
So there's someone gonna be walking.
kama nuru ya uhai imeshapotea kwako,
If the light of life is already disappeared from you,
unaishi kwenye mauti.
you are living in death.
Kinachotokea ndio mtasikia alijikwaa akafa.
What happens? You hear that person like he tripped and died.
Unakufa kwa kujikwaa.
He just died by tripping.
Kilichokuwa sio kujikwaa, ulikuwa kwenye mauti muda mrefu.
What killed you? What is your tripping? You was in death in a long period of time.
Kuna mtu ananielewa ninachokiongea?
Is there someone getting what I'm saying?
Amen. Amen.
We imagine muigizaji maarufu Tanzania.
Imagine a famous actor in Tanzania.
Nisikilize, sina maana mbaya, nataka unielewe.
Listen to me. I don't have a bad meaning saying this, but I want you to understand.
Nani amjui hapa Steven Kanumba?
Who doesn't know Stephen Kanumba?
Amen.
The late Stephen Kanumba.
Wewe unawezaje ukafa kizembe vile?
How can you die that way?
Amejigonga kichwa, amejikwaa.
But he just knocked his head.
Wapo walevi wanapigwa huko bana vilungu.
There are drunken people who are hit on their head several times.
Anapigwa, analetwa amekaa hivi.
They're hitting their body sitting this way.
Huko amempasua, huko amempasua. Hicho kichwa amegonga gonga.
Here they're bleeding. They've hit that head several times.
Kesho na bandage anaenda bar.
But tomorrow, they're still going again.
Kwa nini?
Amen.
Why?
Amen.
Kuna neema bado, kanuru kapo.
There's a grace, there's the light is still there.
Yes.
Haijaisha ile nuru.
It is not completely over.
Sio kama mnanielewa.
I don't know if you're getting it.
Amen.
Kwa huyu mtu ukimuona mwenye macho ya rohoni,
Now you see this person in the spiritual eyes.
ndo wale unamwambia wewe hujaokoka, lakini kuna neema bado unayookoka.
Let's say you see this person is not born again, but you see he has a certain kind of grace. You tell this person to be born again.
Sio kama mnanielewa.
Amen.
Ndio Biblia inasema hivi: mkumbuke Muumba wako siku za ujana,
That's why the Bible says this. Remember your creator in the times when you're in your youth.
Amen.
kabla hazijaja siku zilizo.
Before come days will end.
Mkumbuke Muumba wako. Ujana sio umri tu.
Youth is not all about age.
Tunaelewana?
Amen.
Amen.
Ni pamoja na nuru ya uhai ndani yako.
It's also about the light of life inside you.
Kwamba ile nuru inapokuwepo ndio muda wako wa kuokoka.
When that light is there, it's your time of being born again.
Usisubiri inafifia inapotea.
Don't wait it to be dim.
Kuna taarifa nyingi za watu
So there's many information about people
wanaokufa hadi wewe mwenyewe unashindwa kuelezea amekufaje.
who normally die and you're even unable to explain how did this person die.
Kataa, sema sitokata tamaa, bali nitaishi na Yesu Kristo, nitaishi kwa ushindi, nitaishi, sitoshindwa. Maneno yote ambayo yametamkiwa, kataa hapa ulipo, ipite hapa ulipo, katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite, yenye mguso, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunatamka sahihi, hakuna maneno yote. Reketereboshikatarabase. Kata tamaa, tunakataa moto wa Mtakatifu kwa mahali hapa, tunakataa laana zote, moto upite, moto upite katika
Fire in the name of Jesus.